Naitwa Sonia Monalisa na leo niko hapa nawakilisha timu Toa na Sonia. Na Toa na Sonia ni movement ambayo ilianzishwa na mimi na marafiki zangu kipindi tulivyomaliza kidato cha 4, na lengo kuu ni kugusa wale watoto wenye uhitaji katika jamii zetu. Tulianza na kituo kimoja cha Yoko, lakini siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 7 hapa Don Bosco Upanga tulikuwa na vituo viwili ambavyo ni Yoko na Sarah's House. Tuliandaa michezo mbalimbali, tumecheza na watoto, tumefurahi nao, tumekula, tumeenjoy. Pia tuliweza kuleta vitu mbalimbali, mahitaji mbalimbali ambayo tumeyakusanya kutoka kwa watu wengi sana, hasa watu waliotusupport kwenye mitandao ya kijamii. Tulikusanya zaidi ya pesa taslim milioni 2, kilo 600 za mchele na vitu vingine vingi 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 vingi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana watu wote ambao wameshiriki katika jambo hili kulifanya kuwa jambo lililofana. Yoyote aliyetoa 1000, aliyetoa kilo 1 ya mchele, nyie ndio mmeweza kufanikisha hili jambo letu la leo, na tunawashukuru sana, tunashukuru sana kwa sababu mmeweza kuweka tabasamu katika nyuso za watoto hawa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunategemea kwamba siku nyingine tunaomba muitike wito wetu ili tuweze kuwasaidia watoto wetu, tuwe na jamii. Hili wazo halikuwa la kwangu peke yangu, lakini hili jina Toa na Sonia limetokana kwamba katika wote tuliojikusanya wakaona kwamba nina platform, nina sehemu ambayo ninaweza ku air out my voice ili kukusanya nguvu ya watu wengi. Kwa hiyo ndio maana tulichagua hili jina la Toa na Sonia, lakini si nguvu ya Sonia peke yake, ni nguvu ya vijana wengi wadogo ambao tulianza tu wazo dogo tukiwa shule la kutaka kusaidia watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo ni jina la Toa na Sonia, lakini ni jamii, ndio maana tunasema it's a community, ni jamii ya vijana wengi ambao tumejikusanya kuweza kufanikisha kusaidia watoto katika jamii ambao wenye uhitaji. Hili ni jambo langu mimi, lakini mamangu ni mtu ambaye amekuwa akinisupport katika mambo mengi ambayo nayafanya. Kwa hiyo hili ni kama mambo mengine mengi ambayo yeye amekuwa akinisupport. Hili ni jambo letu mimi na marafiki zangu na vijana wenzangu, lakini mama yangu ameona ni vyema sana kunisupport kama ambavyo ananisupport katika mambo mengine mengi sana. Hili tulilianza 2018 pale ambapo tuli graduate kidato cha 4, lakini tulianza kundi dogo la graduates, lakini kadri ya miaka inavyozidi kwenda tulivyoamua kulipush katika social media tumeliona likikua sana. Kwa mfano katika harakati yetu tulioifanya mara ya mwisho na kwa sasa ni vitu viwili tofauti, kama unavyoweza kuona. Ni jambo ambalo limefana, watoto ni wengi, kwa sababu kama nilivyosema tulianza na kituo kimoja, lakini leo tulikuwa na vituo viwili, watoto zaidi ya 100. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini tukiendelea linaweza likakua na likakua katika mwelekeo ambao ni bora zaidi. Mimi lengo langu kubwa ni kugusa watoto wengi zaidi wenye uhitaji. Natamani siku moja nije kuwa na shirika langu ambalo linaweza kuwasaidia watoto wenye uhitaji, tena hususan katika elimu, hasa watoto wa kike katika elimu.